Hakikusalia kitu alichokula.
Hakikusalia kitu alichokula. Hapo tulikuwa tumeshasoma jana, sasa B yake ndio hatukuisoma jana.
Kwa hiyo kufanikiwa kwake hakutadumu.
Kwa hiyo kufanikiwa kwake huyo wakala wa shetani, Biblia inasema hakutadumu. Nataka ulishike hilo neno. Maana yake hata kama alifanikiwa ndani ya miaka 3 kuharibu mambo yako, mafanikio hayo au kufanikiwa huko hakutadumu. Huyo ni Mungu anasema hivyo.
Katika kujaa kwa wingi.
Subiri kwanza. Bwana Yesu asaidie sana. Umeshika hilo eneo? Kufanikiwa kwake, kumbe huwa wanafanikiwa. Kumbe wachawi wanaweza wakafanikiwa, si ndio? Tuko pamoja. Lakini sasa uzuri ni kwamba mafanikio yale Mungu amesema hayaruhusu yawe ya kudumu. Ndio maana Biblia inasema hamjui ya kwamba mafanikio ya waovu ni ya kitambo tu. Mafanikio ya waovu sio ya kudumu, ni ya muda mfupi, ikiwa utajua, lakini usipojua yatakuwa ya muda mrefu. Hivyo hapa ninakufundisha maneno haya ili macho yako yafunguke, ili ukatae mtoto aliyekufa. Kama nakumbuka kuhusu somo la siku ya kwanza. Amina. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ili mafanikio yao yasidumu. Wamekucheka, umedharauliwa, dharau hizo hazitakiwi zidumu. Haleluya. Wamesomea akili za watoto wao. Hiyo kwa kusomea kwa watoto wao haitakiwi idumu. Inatakiwa wanyang'anywe hizo akili za watoto wako na zirudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kama ni nyumba yako alikuwa amejenga, haitakiwi akaemo. Ukirudi hapo juu inasema amejenga lakini hatakaamo. Bwana Yesu asaidie sana. Kama hatakaamo, nani atakaamo? Maana yake ni wewe mwenyewe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Acha nikueleze, kuna mwanamke mmoja yuko hapa, mme alikuwa ameisha shindikana, ni kama tu mlikuwa mmeachana, ni siri yako. Sasa sikiliza, kuanzia leo hii anakuwa mme wako halali, mke anakuwa mme wako halali kabisa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sababu Biblia inasema kufanikiwa kwao ni kwa muda, hakutadumu. Huyo kahaba amefanikiwa kwa muda tu. Sasa mwisho atanuka kama choo kwa huyo mume wako. Kama alikuwa ananukia kama marashi ya karafuu, sasa ni choo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Aliyekuwa anakwenda Dubai kwa nyota yako haendi tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haendi. Injili hii ni ngumu sana. Nahitaji neema ya Mungu. Niliwahi kuhubiri Kenya injili moja ya kwamba anayeanzisha vita lazima afe. Sijui Mungu kama atanisaidia naweza nikaichapa hiyo, sielewi. Wakenya wachungaji fulani walinifuata wakaniambia, Pastor Manina, ama kweli una roho ngumu. Yaani Kenya unasimama unahubiri injili ya namna hiyo, Wakenya hiyo hawaihubiri. Wakenya wanasema tutaenda mbinguni, Bwana ni mwema. Mimi natangaza utakufa wewe mchawi. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa mimi nitamtakiaje mema mtu asiyenitakia mema? Eti kijana, wewe unasemaje? Wewe ni kabila gani? Wewe Sukuma? Wewe ni Msumbwa? Wewe mtu asiyekutakia kuishi, ukimwacha aishi utaishi kweli? Kujihami kwao ni kuua unayetaka kuua. Na ndio pona pona yako.
Hii ni design sampuli nyingine imekuja leo. Bwana Yesu asaidie sana. Penda jirani yako, huyo sio jirani. Huyo sio jirani. Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya. Maana naambia mpenda adui yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Biblia inasema usiache mwanamke mchawi aishi. Usimwache mchawi aishi. Na huyo sio jirani. Sio jirani huyo. Bwana Yesu asaidie sana. Huyo ni adui. Tena yuko mbali nawe kama mashariki na magharibi. Biblia inasema kuna mapatano gani kati ya nuru na giza? Anayeamini na asiyeamini. Beliali sijui na nani. Piga kwenda ng'oka meno huko. Bwana Yesu atusaidie sana. Soma hilo andiko.
Hakikusalia katika kujaa kwa wingi wake.
Rudia tena vizuri.
Katika kujaa kwa wingi wake
Rudia, anza juu hapo kidogo. Hakikusalia,
hakikusalia kitu asichokula.
hakikusalia kitu asichokula.
Kwa hiyo kufanikiwa kwake kwa hakutadumu.
Kwa hiyo kufanikiwa kwake hakutadumu.
Katika kujaa kwa wingi wake
Katika kujaa, naomba usome vizuri tafadhali. Soma vizuri twende.
Katika kujaa kwa wingi wake
Katika kujaa kwa wingi wake
atakuwa katika dhiki.
atakuwa katika dhiki. Maana yake katika kujaza vitu vya watu kwake, Mungu atageuza iwe dhiki kwake. Katika kujijazia vitu hiyo mchawi, hao mawakala wa shetani. Biblia inasema hivi, Mungu anasema hivi, itakuwa kwake dhiki. Yaani badala, na unajua, sikiliza nikueleze, hakuna mtu mwingine anaweza kumfanyia huyo mtu kitendo hicho, ni Mungu mwenyewe. Hayupo. Yaani ni Mungu mwenyewe ndiye ambaye ana uwezo wa kufanya hivi vitu alivyojikusanyia, iwe ni vyeti vya watu, iwe ni watoto wa watu, iwe ni ndoa za watu alishachukua. Mungu peke yake ndiye anaweza kugeuza hivi vitu vikawa ni mateso kwake. Kama unakumbuka, wakati wamelichochea lile tanuru mara saba, hapakuwepo na mtu ambaye angeliwasababisha wale watu wanaweza sana kufa, ila ni Mungu mwenyewe. Na nataka nikueleze, wakati akina Shadraka, Meshaki na Abednego wanatupwa kwenye lile tanuru, labda nikuulize swali, kwa akili yako wewe unafikiriaje lile andiko kwamba wale walikuwa ndio wako wa kwanza kwenye lile tanuru? Lile tanuru lilikuwa ni la muda mrefu. Ndio maana unasikia anasema walichochea mara saba zaidi ya kawaida yake. Maana yake kwa miaka mingi lile tanuru lilikuwa linakomeshewa wajeuri. Sasa siku hiyo wakakamatwa watu ambao hawakamatiki. Sema sikamatiki. Rudia tena sikamatiki. Rudia tena kwa mamlaka, sikamatiki. Rudia tena sikamatiki. Wakakamata watu wasiokamatika, na mfalme akawaeleza, na mbona msingenyenyekea ili niwasaidie? Wale jamaa walikuwa ni namba ambazo ni hatari sana. Wakamwambia mfalme, hatuoni hata sijui ni kwa sababu gani tujieleze, yaani huo muda hatuna sisi, biashara yetu sisi ilishamalizwa. Unajua ni hivi, mimi niko hapa nahubiri, tuko pamoja, sikemei pepo wala sishughuliki kusema kata, pasua, choma, fanyaje, lakini kwenye ulimwengu wa roho hivyo vitu vinaendelea na zaidi ya hivyo. Maana yake kuna vita inayoendelea kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya wakuu wa giza, kwa ajili ya mishale inayorushwa na kufanyika katika ulimwengu wa roho, wakati mimi sina habari. Yupo anayepigana kinyume na maadui zangu, yupo, wapo ambao wanapigana. Wewe uko hapo umekaa, kuna madhabahu zinapigana vita kukufanya usisikie na usielewe na ujumbe usikusaidie, lakini pia amini ya kwamba yuko Mungu anayekupigania. Biblia inasema vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Tunapiganiwa na Mungu mwenyewe. Hata saa ile ambaye hatuna habari, saa ile tumelala hatujui, saa ile tunaongea na wake zetu au waume zetu, tunacheka hatuelewi. Kumbe kuna mtu mmoja pale Tuko wengi. Nashangaa wakati mwingine watu sio wanashangaa wanafanyaje. Eti watu wanasema unajua mchawi bwana anaweza kujigeuza mara sita, mimi mara elfu. Mara sita. Mimi mara elfu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mwaka mmoja juzi nilikuwa nasikia ushuhuda fulani wa mtu mmoja, sio kama mlishawahi kusikia huo ushuhuda. Mtu mmoja wakatuma kwenda kuchoma kanisa fulani kwenye mkoa mmoja kule Tanzania bara. Wakaenda, walipofika kwenye ile kanisa hawakuona kanisa, wakaona moto, wakasema tayari hili limekwisha. Wakarudi kwenda kulala. Kulipokucha asubuhi, wakaenda wanashangaa kanisa lipo. Watu wakawa wananawa uso bila maji wakitafuta kuona pale nini kimetoka, na wanashangaa jengo bado lipo. Haleluya! Swali lililoungua ni lipi? Lililoungua ni la kwao, lakini la Mungu lipo pale pale. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hebu soma hiyo mstari.
22b. Mkono wa kila anayesumbuliwa utamwijia.
Mkono, hapo ndipo nilikuwa nasubiri. Sijui kama watu mtaelewa. Biblia inasema hivi, mkono wa kila anayesumbuliwa na huyo adui utamwelekea. Utamwelekeaje? Nipe vyangu. Na huyu nipe vyangu, na huyu nipe vyangu, na huyu nipe vyangu. Nataka leo mkono wa kila mtu umwelekee yule ambaye amekunyang'anya vitu vyako. Mwambie gari langu nipe, nyumba yangu nipe. Biblia huyo ni andiko, sio kwamba natengeneza vitu vya bara. Yaani Biblia inasema mkono wa kila aliyenyang'anywa utamwelekea. Nipe vitu vyangu, nipe. Hiyo mstari unatakiwa hiyo maandiko unatakiwa yapige mstari. Rudia huo mstari watu wasikie vizuri.
Nasema mkono wa kila anayesumbuliwa.
Mkono wa kila anayesumbuliwa utamwelekea. Kivi anasumbuliwa kivipi? Amechukua masomo ya watoto wako. Ukienda pale juu inasema kwa sababu hakujua utulivu. Kwa sababu sasa ni usumbufu. Amechukua masomo ya watoto wamefeli, hajachoka bado, ndoa naye anaanza kunyemelea nyemelea, anaanza kuivuruga, bado hajachoka. Umefungua kabiashara kale nako ameshaanza kuangalia pale. Biblia inasema hivi, mkono wa kila anayesumbuliwa utamwelekea na kuambiwa hapana, yatosha. Umeharibu watoto, umechezea ndoa yangu, umechezea masanduku na dukani. Hapana, sasa vyote achia, vyote achia, vyote. Hautagusa, hautachezea duka langu, asikubaliani tena, sikupi nafasi. Biblia inasema hivi, usimpe ibilisi nafasi ya nini? Ya kufanya anavyotaka, ya kukuchezea anavyotaka. Usimpe ibilisi nafasi, usimpe. Kwa nini? Shakasirika, hata sitamaliza ujumbe. Tamani nianze kuzipiga kavu bila gloves, sababu naona zitanichelewesha. Haleluya! Angalia Isaya 33 kuanzia mstari wa 22 nasema, kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu. Hivi kama Bwana ndiye mwamuzi wetu, Mungu akiamua niwe mzima, nani atapinga nisiwe mzima? Pepo gani, uchawi gani atapinga? Jini gani litapinga? Kama Bwana ndiye mwamuzi wetu, hatuamuliwi na pepo.
Unanisikiliza vizuri lakini? Unanisikiliza lakini? Unaweza ukaniambia mchungaji, si mimi na bosi wangu ndiye anayeweza kuamua. Hapana, hii hapa. Soma hapa.
Inasema, kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu.
Kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu.
Bwana ndiye mfanya sheria wetu.
Bwana ndiye mfanya sheria ya maisha yetu. Hafanyi sheria kwa ajili ya waovu au kwa ajili ya wachawi na mapepo. No, yeye ndiye mfanya sheria wetu. Yaani yeye ndiye anayetunga sheria ya maisha yangu, yaweje, niishije, miaka mingapi, na niwe na kulaje, na nifanikiwe. Ndiye mtunga sheria wa maisha yangu toka nikingali kwenye tumbo la mama yangu mpaka siku nitamaliza maisha yangu. Hakuna mtu wa pili atakayetunga sheria nyingine ya maisha yangu mimi, hayupo na hatakuwepo milele. Kwa nini nakupa maandiko haya? Ninataka usome ukweli huu ujue, ili neno la urejesho liwe kweli na rahisi kwako. Usiwe na uoga wowote. Tutakaposema sasa tunaingia kwenye maombi ya urejesho, na nataka nikwambie hata kabla ya maombi uwe umeshaanza kurejeshewa kitambo. Wengi wetu huwa tunasubiri, na nataka nikupe tahadhari moja. Naamini watu wengi mtanielewa, pengine hao wengine msinielewe. Mara nyingi huwa ikifikaga saa ya kusema tuombe, huwa kuna kujaga hali fulani ya kusahau uombe nini. Na nakubaliana mimi juu ya hilo. Huwa inatokea kabisa. Yaani unaweza ukaingia kwenye maombi, yaani vile vitu vya muhimu ambavyo vimekutesa miaka ukasahau kudai hivyo, unaweza ukajikuta ukasema Mungu nisaidie nipate ile nafasi ya kuuza miwa, na idai ile nafasi ya kuuza miwa. Sasa nafasi ya kuuza miwa kweli ndio unashughulika nayo wewe? Yaani nikukalisha hapa nafasi ya kuuzia miwa, nafasi ya kuuzia miwa kweli ndicho kinakukosesha usingizi, ndicho kinasababisha unatukana. Nafasi ya kuuza miwa kweli ndio unaenda kuomba kabisa kwenye Biblia kabisa kabisa kwenye semina kama hii, nafasi ya miwa. Mungu nisaidie hata nimalize mwaka huu tu. Mungu wangu. Sasa mwaka huu tu nimebaki sio mwezi mmoja, sio siku ngapi, sio mwezi. Yaani nimebaki sio siku. Sio hata mwezi kufikia. Labda Mungu nisaidie hata nimalize tu mwaka huu, hata nione mwaka ujao. Sasa mwaka ujao ukiuona bila kuishi ukaumaliza inasaidia nini? Nisaidie nimalize mwaka huu hapa. Mwingine anaomba Mungu nisaidie hata nimalizie vizuri. Maana yake umalizie, unapata chai, unapata ugali, unaishi vizuri, haupati shida, alafu kisha ni hivi, Biblia inasema leteni hoja zenye nguvu. Niliwahi kupigia simu mtu mmoja maarufu sana, ila amepokea tu simu yangu akaniambia, nikusaidie nini? Nataka nikusaidie nini? Unajua nilichanganyikiwa kwa sababu sasa ile swali nimeulizwa haraka haraka. Unajua rafiki yangu, kumbe tatizo lilikuwa kwangu, nilipiga simu sijajiandaa. Hata sijui nitasema nitaanzia lipi. Nikaanza na ambalo sio ile namaliza hata nimeachana naye. Ndio nakumbuka hivi sasa nilichokieleza ni nini? Maana nilichotakiwa kusema ni hiki. Sasa nimeacha la muhimu, nimeenda kuzungumza vitu vingine. Yaani mpaka nikajihurumia mimi mwenyewe. Sitaki kujihurumia baada ya maombi haya. Nataka adui ndiye ajihurumie mwenyewe ya kwamba nilimgusa wa nini huyu. Kumbe nimepoteza muda wangu bure. Kumbe tumepoteza nguvu zetu bure. Tulimgusa wa nini? Tulitumia muda mwingi kuweka nguvu zetu hapa nyingi na akili zetu nyingi Kumbe mtu mwenyewe hakamatiki. Anatakiwa wao wenyewe ndio wajute kwa nini walifanya. Kati ya mambo ambayo huwa natamani kila semina inayokuwepo izae matunda. Niliwahi kusoma kitabu cha mhubiri mmoja, wanasema 90%, yani huduma yake au mahubiri yake yalikuwa yanazaa matunda 95%, 99, mpaka 95. Na ni kweli. Namshukuru Mungu, hakuna kanisa nimewahi kukanyaga, na hicho kitu namuulizaga Mungu, hiyo siri sijaijua. Nikiri tu ukweli, sijajua. Kanisa letu si kubwa sana. Dada anafahamu, hata mdogo wetu yule anapafahamu. Lakini kwa maajabu hakuna kanisa hata moja, hata ningelikuta linayumba yumba, nikikanyaga hivi nikitoka nikupanua jengo. Ndio kinanishangaza hicho sasa. Yaani hakuna hata moja. Yaani ni Kenya imefika mahali ambapo kama wana kanisa limeshindikana wanasema iteni Pastor Manina ndio aende pale. Yaani nikikanyaga hivi tu natangaza panua jengo. Na hapa hakuna kupanua jengo katika hali ya kawaida. Yaani hata leo, hata asante Roho Mtakatifu kwa kunikumbusha, nimeona ghorofa na haipiti 10 miaka. Miaka 10 haipiti. Na mkariri kwa hilo, Bwana Yesu asaidie sana. Yaani haipiti miaka 10 litakuwa limesimama. Lipo jengo la ghorofa hapa haipiti 10. Bwana Yesu asaidie sana. Sio kupanuka kwa maana ya kwenda kushoto na kulia tu, lakini litakwenda juu. Kanisa moja nilikwenda, hata ungenihurumia ukasema hapa ulifuata nini? Nakumbuka hata baadhi ya viongozi wangu walifika mahali wa kwanza kuniuliza. Kama kanisa kalikuwa kadogo, ilikuwa kama kukatia hapa hivi kwenye meza hapa hivi, kuja hapa hivi mpaka hapa. Hii ndio ilikuwa kanisa hapa. Nikaenda kwenye kanisa la namna hiyo. Nilifika kwanza, nilipofika bado mchungaji yule anaendesha gari tunakwenda, nikasikia moyoni mwangu naanza kukasirika, nikasema sasa napelekwa wapi? Ni porini, hata duka la kusema hata ununue biskuti hakuna. Nikasema sasa hiki ni nini? Naenda wapi? Kufika ananionyesha kanisa ndilo hili. Hili ndilo kanisa la kuja kuhubiri. Moyoni mwangu nikasikia naonywa, nikaanza kutubu. Nikamwambia Mungu, naomba unisamehe, nimetenda dhambi, mapenzi yangu yavunjike, yako yatimizwe, nitumie upendavyo na kuruhusu. Sijui hata niliomba, siwezi nikaweza nikarudia, lakini nakumbuka nilitubu. Lile kanisa nikahubiri, nawaambia watu wa Mungu, ilikuwa nakumbuka kama siku ya 3 ama ya 4, ilikuwa usiku. Nikahubiri, nikaomba, nikaita mchungaji aje aichukue maiki, maana aliweza. Yaani nilifunikwa na nguvu ambazo sijawahi kuziona mahali popote. Ile mic yenyewe nilikuwa nikimpa hivi, upako uliokuwa kwenye mic wenyewe, upako tu uliokuwa kwenye mic ulikuwa unatisha. Yaani nilikuwa nikimsogezea mic hivi ni kama ndio napeleka matatizo. Mke akainuka akakimbia kutaka kuja kumsaidia mume wake. Yaani kila alipofika ile anashika mwanaume naye akanaswa. Sasa unajua ni mtumishi wa Mungu, wakaenda wanaenda kumwagika chini wote. Ilibidi nikimbie, nikafika nikawakusanya wote, nikawakamata. Sasa unajua ikabidi niwapeleke ukutani, nikawakandamiza ukutani, nikawashikilia kwanza. Kurudi Wana kiu ya neno la Mungu ambayo hata mimi sijapata kuona. Sisi Tanzania hatujafikia hicho kiwango. Yule dada alipoona kile kilichotokea, akaona huyu mtumishi hicho kiwango cha upako sio cha kawaida, akanikimbilia, akataka usimpite hata yeye. Pale alifika, aliponikaribia yule dada alipigwa, akaenda akaanguka chini. Kwanza kabla hajafika chini, wale waliokuwepo kwenye viti vya mbele wakainuka kutaka kumshika. Unajua ilikuwa ni balaa. Wakapitiwa na wao wenyewe, yaani kila aliyekwenda kutaka kuokoa wale watu ilibidi ashiriki ile anguko na yeye. Nilipomaliza ile semina pale, nikamwambia jiandaeni kupanua jengo. Pale walipokuwa walikuwa wamekodi, wamehama pale wakanunua eneo lao. Ndani ya miaka 2 wamelibomoa lile jengo na miaka 2 wamelibomoa mara mbili. Nimeenda mara ya pili nakuta wamejenga mpaka yani ule uwanja alionunua ambao mimi nilienda kwa kipindi kingine, wamemaliza uwanja wote, yani jengo la kanisa limechukua eneo lote la uwanja, watu wamejaa. Nilifika pale nikaangalia wale watu, nikarudisha macho yangu Tanzania kwenye kanisa ninalolichunga, nikajiuliza, hivi huyu Mungu ninayemtumikia yukoje? Watu wengi kanisa nililolikuta la kutoka hapa hivi, kutoka mwisho wa dirisha hapa hivi kuja mpaka hapa, hapa ndio madhabahu, hapa ndipo watu wanakaa. Inawezekana hapa, inawezekana hapa, inawezekana hapa, inawezekana hapa. Siwezi sitamani kwa mhubiri ambaye naenda mahali tu, nimekuwepo hapa, nimekula, nimekunywa vyakula ambavyo toka nimetoka kwenye tumbo la mama yangu sijawahi kuvila. Vyakula ambavyo toka hata kwenye tumbo la mama sikula nikiwa kwenye tumbo la mama, maana si watoto wanakulaga kupitia mama zao, sikula. Nilikuwa nasikiaga halua, nilikuwa nasikiaga sijui nini, kuna nini mama? Ya? Tende. Sijawahi kula tende. Nilikuwa nasikiaga tende, nafikiri labda sijui ni matunda fulani hivi. Sasa kama nimekula nisivyowahi kuvila, hata wewe lazima upokee kitu ambacho haijawahi kutokea kwenye maisha yako, haijawahi kutokea kwenye nyumba yako, haijawahi kutokea kwa watoto wako, haijawahi kutokea kwenye ndoa yako, haijawahi kutokea kwenye roho yako, haijawahi kutokea kwenye macho yako. Macho yako lazima waone vitu vipya, kama yangu yalivyoona, hata yako yaone.
Yes.
Maliza hilo andiko.
Inasema Bwana ndiye mfalme wetu
Bwana ndiye mtunga sheria na ndiye mfalme wetu. Aha.
na ndiye atakayetuokoa.
Na ndiye atakayetuokoa na chochote kile, huna sababu ya kuogopa. Ndiye mtunga sheria, ndiye mwamuzi wetu, ndiye Mungu wetu na ndiye mtawala wetu. Kwa hiyo hakuna mwingine. Nenda kwenye mstari wa kwanza kwenye hiyo sura inayofuata hapa.
34 mstari wa kwanza.
Aha.
Karibuni enyi mataifa,
Karibuni enyi mataifa, karibuni, karibuni watu wa Mungu, karibuni. Bwana Yesu asaidie sana kwenye haya ninayoyafundisha ili muweze kuyashiriki. Aha.
mpate kusikia.
Mpate kusikia.
Sikilizeni enyi kabila,
Sikilizeni enyi makabila yote,
sikilizeni enyi kabila za watu.
sikilizeni enyi kabila za watu,
Dunia na isikie, na dunia na isikie
dunia na isikie
nacho kijazacho ulimwengu na vitu vyote.
nacho kijazacho ulimwengu na vitu vyote lazima visikie haya mahubiri, haya maneno. Aha.
Jizo,
Hebu rudia kusoma vizuri.
Na ulimwengu na vitu vyote viutokavyo.
Na ulimwengu na vitu vyote vitokavyo kwenye ulimwengu na visikie. Kumbe vitu vyote vilivyo katika ulimwengu huu inatakiwa visikie. Leo watasikia kwamba mtunga sheria na mwamuzi na mtawala ni Mungu wetu na sio wao. Hawatatupangia muda wa kuishi, hawatatupangia tule nini, hawatatupangia tufanye kazi gani ipi tusifanye. Mungu wetu ndiye anayetupangia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya! Ni Mungu wetu, hakuna yeyote wala chochote kitakachosimama mbele yake hata siku moja. Waliochukua vitu vyako, Biblia inasema hawatavifurahia, havitawapa furaha, vitageuka kuwa shida na mateso kwao. Mungu akisema, amesema. Biblia inasema hivi, neno langu halitanirudia bure, litatimiza kila ambacho nimelituma kufanya. Kumbe Mungu hulituma neno, si kwako na kwangu tu, bali hata katika ulimwengu, kwa vitu vilivyo katika ulimwengu na vinavyoonekana na visivyoonekana. Wewe unafikiri mimi nakuhubiri wewe hapa, lakini nataka nikueleze sauti hii na neno hili, hata katika ulimwengu wa giza panasikika neno hili, hata miti inasikia, hata ardhi inasikia, hata milima inasikia, hata mabonde yanasikia, hata mito inasikia, hata mawingu yanasikia, hata nyasi zinasikia, hata maua yanasikia, hata migomba inasikia, hata nyumba zinasikia, hata barabara zinasikia, hata anga linasikia, hata jua linasikia, hata mzee bahari inasikia, hata pale baharini panasikia, kila mahali panasikia, hata vitu vyote vinavyokuwepo duniani vinasikia, hata mazindiko yanasikia, hata makaburi yanasikia, hata wagangaji wanasikia, hata hirizi zao zinasikia, hata mapepo yao yanasikia, hata miungu yao inasikia, hata madhabahu zao zinasikia, kila kitu kinasikia, kila kitu kinasikia ya kwamba mtunga sheria ni Mungu wetu, muweka mamlaka ni Mungu wetu, mtawala ni Yehova. Simama juu. Hawatakomea kusikia tu, bali watakiri kwamba hakika huyo Mungu wao ndiye mtunga sheria, ndiye mwamuzi na ndiye mtawala. Haleluya! Mambo matatu unapoingia kwenye maombi ya jua, ndiye mtunga sheria, ndiye mwamuzi, ndiye mtawala. Sijawahi kuona mtoto wa bosi akitetemeka, nitapata wapi kazi? Mtoto wa makamu wa pili wa rais hawazi saizi kwamba atapata kazi wapi au itakuwaje, hawazi hayo. Mtoto wa mpendwa wetu Mheshimiwa Rais wa nchi hii hawazi saizi kwamba nitaishije, hawazi. Kwa nini? Baba ni mfalme na yuko sahihi, sio kwamba ni makosa. Je, si zaidi sasa mtoto wa Mungu? Jana juzi, wakati natoka nyumbani, niliona jengo moja limeandikwa, sijui kama nitapatia, limeandikwa ukumbi wa, imeandikwa ukumbi, imeandikwa nafikiri ukumbi wa Ndungai. Na soko la Ndungai. Limeandikwa jina la huyo mtu. Kwa nini? Ni mtu mkuu, ni mheshimiwa. Bwana Yesu asaidie sana. Watoto wa huyo mtu wanawaza nitakulaje, nitaishi, wanawaza nitapataje kazi, hawawezi. Kwa nini?
Yuko kwenye system. Kadhalika wewe uko kwenye system ya kimungu. Mungu anasema mwanamke aweza kumsahau mwanaye wa kumzaa, bali mimi sitawasahau. Kwa nini? Nimewachora kwenye vitanga vya mikono yangu. Nataka nikuulize swali leo, unafikiriaje pale kwenye mikono ya Mungu umechorwa ukiwa na kansa kama ulivyo na kansa? Pata ufunuo hapo sasa. Maana yake vile ulivyo kwenye mikono ya Mungu ni tofauti na vile ulivyo wewe hapa mamlaka.